Police FC versus Coastal Side Bandari. Kariobangi Sharks will be taking on former league champions Tusker FC. These are the three matches are of course in the FKFPL. Then we go to the English Premier League. Arsenal will be at home against Chelsea, one of the crackers of a match that we'll focus on tonight. Liverpool will be at home against West Ham United. Barcelona will entertain Villarreal in La Liga. Real Mallorca against Real Sociedad. Borussia Dortmund against another crack of a match. Borussia Dortmund at home at the Signal Iduna Park against Bayern Munich. Bayer Leverkusen against Mainz 05. And in Serie A, AS Roma will be entertaining Serie A giants Juventus. So tonight we are asking you, it's all about the London Derby. Leo tunakuuliza league pacesetters. Arsenal had an issue with the karaoke because he was wondering why I'm calling these guys league pacesetters. I mean, they're setting the pace for the Sirio. It's right.
Peseta, peseta unajua ni kama wale wa Kipchoge. Baadaye baadaye kifika hapo mwisho ni kama wanaondoka.
Kifika hapo mwisho wanaondokea.
Anyway, the question is,
Leo unasema hii kizungu hiyo sahihi imechemsha.
league pace setters Arsenal take on Chelsea in the London Derby on Sunday. What's your prediction, by the way? That's the question we're asking. Arsenal versus Chelsea. Will Arsenal win the game? They'll be at Emirates. Will Chelsea win the game or it will be a draw? Remember, these are very important results to Arsenal and Chelsea, both teams.
I thought you were going to say to us.
No, to Arsenal and Chelsea.
You Man U fans.
So, of course, you can talk to us. Our SMS number is 22151. 22151 is the SMS number, and it is free of charge. And also on our social media handles at Hassan Juma, at R_Kenya, at Danny Kariuki 254, and of course our producer Dennis Otachi at Dennis Otachi. And also that question is on our social media platforms, and our phone calls are also open.
Hey, namba iko hapo, namba iko kwa tatupigia tu mbashara.
Yeah, namba iko hapo, utatupigia simu utueleze kuhusiana na mambo ambayo tutakuwa tukizungumzia hapa kwenye show.
Kwani jamaa wako ameenda kwa kinyozi tena?
Siku hizi ananyoa after 2 weeks. So tupigie simu utuambie Arsenal Chelsea, what's your prediction on Sunday?
Alafu this time nani pia ameenda kunyolewa?
Nani huyo?
Steve.
Ah, huyo nasikia ameona ninajua kuswim hata ameenda kujifunza.
Ah, Cedric Musumba, karibu bana. How has your week been, bro?
Have been a mix.
I mean, no, at least today you're happy. You know, Real survived a scare against Benfica.
No, Real Madrid is my second part of my heart, but the first heartbeat of my heart has been FC Leopard, and of which he has been flip-flopping, not necessarily showing the flux sparks that is required for a team that is chasing for the glory.
Yeah.
And this time round, it seems as if it's gonna still remain 27 or maybe 28 years without a trophy if they continue actually collecting or may grinding result as what we saw within the week.
Thank you. Of course, we'll talk more about that because at some point the league, the Kenyan Premier League was a two-horse race. Then all of a sudden it's becoming a one-horse race. Kip, uko sawa?
Salama kabisa.
Hukupata memo? Watu jamaa amevaa easy bana, wewe umevaa
No, he's serious.
Lazima najua leo ni Monday.
kama CEO Chacha bana.
He's serious.
Chacha Mwita.
He's a serious guy.
He's a serious guy.
Yes.
Ah, tuko easy.
Okay, sisemi kwamba nani Mberia si serious.
Mbele ambazo bro.
Na tusemi pia wewe hauko serious na yellow.
Lakini uko sawa. Ah, okay, tulikuwa wapi?
Ulikuwa kwa Mberia.
Lakini sasa Mberi hata before tunini ashakutubia shwari.
Mimi naona tuende tu AFC direct.
Haya, niombe Mberi na zebra yake akakusukumia na yellow. Mberi uko sawa?
Niko fiti.
Eh.
Wiki limekuwa nzuri, Inter Milan kufurushwa, lakini pia tunafuatizia kuona kwamba hawa Murang'a Seal wiki pia limekuwa mbaya, manake walileweshwa na Tusker.
Sasa unajua ko anchor. These guys are taking words out of our mouths because ndio tunaenda kurecap hiyo wiki, si ndio?
Ehe.
How the week was.
Yes.
Jamaa FC Leopards asharukia FC Leopards.
Ehe.
Jamaa Murang'a Seal ashakuwa. Sasa tutarecap wiki si tuone nyumbani basi.
Hata si anza tu na AFC umpe huyu jamaa Cedric hapa.
Tunaanza haya, okay. Tuanze na hapo hapo kwa FC Leopards. Sedo. It's a match that you guys dominated. Of course, you fluffed your lines. You lost so many chances. What did you make of that result? You know, losing to a team that was beaten 3-0 by One of the teams that, oh, I could call pesetas, you know, I could call them now pesetas, Gor Mahia.
Gor Mahia.
I beg to drop the tag of them setting because they have been winning leagues year in, year out. And necessarily when they are on top of that particular, it becomes so hard actually for teams that are chasing them. And mark you, if you are not quite clear enough, or maybe try to collect your point following Gor Mahia, it becomes so quite difficult to oust them from the position. But and again, as you have put it, I don't necessarily don't know why the FC technical bench has not been seeing this. It's something that has really, really even happened before the mid-transfer window. We really raised our voice over it, but they still necessarily turn a deaf ear against it. But it's now come to hound when the window has already been closed. There's nothing that they can do about it. Missing chances in front of goal has been an FC Leopard norm. They brought in the so-called their number 9, the likes of Senyonjo, they have the likes of Kaloti, they have the likes of Omune. But these, they are not really necessarily giving in the goals that are required. I remember the classic number 9 is to pump onto the balls, place those balls behind the net. That has not been the FC Leopard norm. When actually I watch FC Leopard playing, those chances are there, as you say. When Kinyanjui is playing, oh, quite unfortunately, he did not actually feature in starting lineup for the last, which, and again, the fans are upbeat about it. But when Kinyanjui is playing and Sam is really driving from the wing back, trying to deliver those kind of chances that we are talking about, they always passes the goal begging. Senyonjo is not there to place the ball, and even if he gets those balls, he does not have the power shot that is required to play that ball. And that's where FC Leopard is missing the chance. They lack a classic number 9 who can really pick the target. They get somebody who can start picking those targets. They will not be where they are right now. Remember, they have had a chance to really collect point in this league, only losing, having lost until midweek loss. They had only lost 2 matches.
Sedo, is it?
But the result were not there to confirm that.
Sedo, so from where you sit, is it still a two-horse race? Is it a one-horse race? Is it, well, advantage Gor Mahia?
The determinant of this, given the matches, number of matches that they are playing, because they are at par with Gor Mahia, it is their match, their weekend matches.
Yeah.
If Gor goes ahead and win their match and FC drops their point, that will have already gone. Because watching these two teams playing, there's one that is so much hungrier and they know how to grind goals. And there's a one that is playing for the flowers. They're only playing for the crowd. I think when that crowd actually brings their shikuti in that particular pitch and they shout the players on the top of their name, players did not play with that so-called charisma and the confidence in front of goals. Unlike Gor Mahia, who necessarily go there not to show their game, but they are going there with the mentality of collecting points. And they end up collecting points. KCB lost 3-0 against Gor Mahia. Coming to FC Leopard and beating LF, it's quite questionable to a team that is chasing the title.
Harambee Starlets, of course, we are recapping the week. Harambee Starlets will be leaving for Ivory Coast tomorrow. Franklin Kipruto, Vidosho wa Kenya wamekuwa wakifanya fanya vizuri, wamejiandaa kwa muda, angalia sasa wanaenda Ivory Coast, kutoka hapo sijui waende Ufaransa. Yani maandalizi ya dimba la WAFCON. Sijui unaangazia, unaonaje timu hii? Unaona kwamba inajiandaa vizuri? Maanake miaka ya awali, nakuuliza hivyo makusudi, miaka ya awali vilabu vya humu nyumbani, vilabu vya hapa nchini, timu ya taifa hazija kuwa na maandalizi kabambe, lakini nafikiri maandalizi wakati huu wamekuwa mazuri.
Ukiangalia kwamba msimu huu wamefanya vizuri, ukiangalia maandalizi ambayo kocha Odemba anafanya na kikosi chake wanajaribu. Ukiangalia watakuwa wakielekea kule Ivory Coast kabla waelekee kule Ufaransa. Lakini kuna tatizo leo hii asubuhi wakati Harambee Starlets walikuwa wakifanya mazoezi, kuna mmoja wa wachezaji aitwa Dodo alisema kwamba wanakuwa neglected kwa kambi, lakini swali hilo nikaanza kumuuliza rais wa shirikisho la michezo humu nchini bwana Hussein, lakini akisema kwamba bado hajapata habari, atakuwa akiangalia, lakini iwapo shirikisho alisema kwamba kuna matatizo kidogo, yani hawajapata ile full sponsorship kutoka kwa shirikisho, lakini rais alisema kwamba bado hajapata na tatizo hilo, atakuwa akiangazia, lakini iwapo wataweza kuangalia vizuri na shirikisho pia na serikali, wakienda kule Ivory Coast wacheze vizuri, waelekee kule Ufaransa, unajua kwamba katika kundi lao wana timu tatu ambayo ni ngumu sana, Algeria, wako na Senegal pia.
Wanakuwa neglected kivipi?
Iwapo watapata maandalizi mazuri watafika semi final ambao wamesema kwamba wao wanatarajia kufika wakati wa AFCON mwezi ujao.
Mberia, mnaenda Ivory Coast, two friendly matches, muende France. I mean, What more would you ask for? You know?
Nahisi kwamba ni baadhi ya vikosi hasa vya timu ya taifa ya wanawake vimepigwa jeki vizuri, manake maandalizi kama haya tumekuwa tukiyaona tu upande wa wanaume.
Yeah.
Unakumbuka 2019 wakati timu ya taifa chini ya Sebastian Migne ikijiandaa ilipiga mechi zake za kirafiki, ikaenda ikaweka kambi kule Ufaransa, Miramas ambako wanaenda hawa mabinti zetu, kisha walifanya vizuri ndio katika kombe hilo ambalo liliandaliwa kule Misri. Lakini nizungumzie timu hii kwa upana pakubwa. Ni kikosi ambacho kinajumuisha wale wachezaji wazoefu wakiwemo Gentris Shikango ambaye anapiga soka lake kule Tanzania, lakini pia wachezaji wachanga ambao hasa waliwakilisha Kenya katika kombe la dunia kule Dominican Republic kiasi cha kufanya vizuri mara ya kwanza chini ya timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 ambaye ni Junior Starlets, wachezaji kama Valerie Nekesa ambaye alitokea katika shule ya Madira Girls kule eneo la Magharibi, wachezaji kama vile Lorin Ilavonga ambao walikuwa hasa wachezaji ambao walifanikisha timu hiyo. Kwa hivyo nahisi kwamba kocha Beldin Odemba hana sababu yoyote ya kutoandikisha matokeo mazuri, manake wamepewa nafasi nzuri ya maandalizi, wamekuwa kambini kwa wiki mbili sasa hivi, wanakwenda kule Ivory Coast. Siku baada ya kushiriki mechi mbili za kirafiki watakuwa wanaelekea kule Ufaransa, na baada ya Ufaransa watakuwa wanaelekea sasa Morocco. Mechi yao ya kwanza itakuwa mechi mlima, na ni mechi ambayo iwapo watakosea sana wapige sare dhidi ya wenyeji Morocco.
So I want you to weigh in a little bit. Eh? I remember, if my memory serves me right, during the Chan Championships, Benni McCarthy's players were unable to play any friendly match, right? These ladies have been pampered, right? I mean, they're going to Ivory Coast for two friendly matches, then they go to France before heading to Morocco. What more would you, as a player, what more would you ask for?
You know, the exposure that they are actually really being given prior to WAFCON is quite commendable if you happen to ask me, because the necessary is just to give them the confidence that is required to grace that particular kind of level and a stage. Right now, as it is, the technical bit of it, if you are not technically blessed enough or having acquired that particular skill, this period that is ahead of them cannot actually grant you anything. The only thing that is just doing to you is maybe to acclimatize to such kind of spaces. Remember the field that they will be going actually to trade into some who have been playing their soccer here in Kenya is what they are going to associate themselves with.
In Morocco, right?
Yes, and actually also to learn how to command that kind of spaces. That's what the environment is really shaping, the atmosphere. But them going there maybe thinking that I don't know how to dribble, I don't know how to control, ball control, that I will acquire my skills between now and then.
You can't be trained.
That should, so as to say that there's something that they are missing given to the preparation they are being given is being quite unfair to the federation. And I literally think that the federation is doing much more fair. My colleague here has just said how Sebastian Migne actually grinded a team that really gave us a result in Egypt. And they played against our neighbor Tanzania, and they scored and they won. They played against the then title winner Senegal, and they played a very beautiful soccer. But if you go by the pathway they followed towards that, the friendly they were given to that, similarly the same to what this lady are being given. So I don't see what much that they are really asking for to give, not unless if they are not ready mentally and they are really communicating to us that we are not going there to give you results.
To give you results, yeah. Waswahili wanasema mgala muue na haki yake mpe. Maanake shirikisho kupeleka mpaka michuano nje ya nchi, it's very commendable.
Wasitupe matokeo.
Si ndio? Wasitafute vijisababu, wasitafute vijisababu bana. Let's go to Mberia. Si change. Alifunga,
Alizalisha Sichenje pakubwa ukiangalia safari yake jinsi ilivyokuwa na jinsi alivyoanzia katika klabu pendwa yake Cedric Msumba ambaye ni FC Leopards.
alizalisha bao timu ya Charlton.
Ni mchezaji ambaye ungeona kwamba soka lake halitaishia tu hapa nchini, na jinsi ball handling yake alivyokuwa katika FC Leopards ungeona kwamba ana mvuto fulani, akakwenda kule nje akapiga baadhi ya vilabu. Kwa hivyo nahisi kwamba wakati ameingia katika Charlton wanaoshiriki ligi ya daraja la pili kule Uingereza, ana uchu fulani wa kuonyesha Wakenya kwamba pia mimi niko hapa kuwakilisha taifa, lakini pia kuingia katika vitabu vya kihistoria kwamba ni baadhi ya wachezaji kufuata nyayo kama vile za Victor Wanyama ambaye alifanya vizuri Southampton na kuishia pale Hotspurs. Kwa hivyo nahisi kwamba hapo akimpa nafasi na ule body physicality ambayo anayo, nguvu, pesa ambayo anayo, ana uwezo mkubwa hasa wa kuandikisha nafasi nzuri.
Umesema pesa mapesa.
Pesa.
Peace.
Karibu umesikia pesa? Mimi nimesikia.
Peace.
Pesa.
Oh, unajua anazungumza Kiswahili sasa. Anasema peace. Tuna Thomas akiwa Nyamira anafuatilia na yuko nasi.
Kariuki. Kariuki.
Thomas.
Habari?
Vipi kaka, unasemaje usiku wa leo?
Niko mzuri kaka.
Ehe, unasemaje kuhusiana na London Derby siku ya Jumapili?
Mimi nataka kusema Arsenal itachapa Chelsea mabao 2-0.
2-0.
Hiyo ndio nasema Arsenal itachapa Chelsea mabao 2-0.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
2-0.
Haya, Thomas anasema 2-0 akiwa Nyamira.
Hiyo
Huo lazima ni Arsenal huo.
andika chini, itakutumia kuku ikishindwa.
Angalia, angalia, umefungua runinga yako? Angalia, angalia, angalia runinga yako. 2-0. Umesema hivyo?
Mimi ni mtu ya Arsenal damu.
Bro, si nimekwambia.
Haya, asante sana Thomas.
Asante sana. Aya, of course leo tulikuwa tunazungumzia Sichenje, right? Na timu ya Charlton, tuende kwa Job Ochieng akifungia Real Sociedad against Cadiz CF Segunda League 2. Si ndio? Kama League 2, League B.
Tuko vizuri, Wakenya wako vizuri.
Wako vizuri.
Ni mchezaji ambaye anachezea timu ya Real Sociedad B. Na ikumbuka kwamba huyu Job Ochieng kabla ajiunge na timu hiyo, unajua familia waliweza kuchanga fare ya kuelekea kule. So lazima aanze kujipanga vizuri, asiweze kuaibisha familia.
Arudishe familia.
Sasa ndio maana unaona anajituma zaidi. Ukiangalia alipata nafasi nzuri hapo nyuma, akaanza kupata, akatoa assist nzuri sana. Hii ikamaanisha kwamba kocha wa timu hiyo akaanza kumwaminia sana, ndio posa kwa sasa anampa nafasi nyingi sana huyu Job Ochieng. Na akiendelea hivi timu kubwa inaweza kumtafuta, hata anaweza fika hata Real Madrid. Talanta ipo. Ana bali tu wachezaji ambao Kenya wanajaribu kuonyesha kwamba Kenya tuna talanta. Ukiangalia Job Ochieng, uangalie Sichenje, pia uangalie Zack Vine ambaye anachezea timu ya Wrexham. Inamaanisha kwamba tuna talanta hapa nchini Kenya. Inafaa kwamba wale watu ambao scouts ambao wanataka kutafuta talanta wakuja hapa nchini Kenya, tuna wachezaji. Yeah, kwa sababu leo ulisema kwamba ulikuwa goalkeeper. So iwapo ungekuwa bado mdogo kidogo, labda ungekuwa Manchester.
Okay, Sedo.
Okay, ni sawa hiyo umesema, lakini angekuwa wapi?
Ungekuwa United, labda ingekuwa relegated.
Ingekuwa Manchester Lirembe.
Mbele anasema Manchester yule.
Yes. Nataka tumalizie tu program hapa.
Ni huyu kaka.
Dosi atakudunga memo.
But of course we had UEFA Champions League.
No, before we go for before we look at UEFA Champions League, sorry, Kariuki, I want Sedo to weigh in on Sichenje and Ochieng.
Right. Ochieng.
Just briefly, bro.
You know, the excitement that the really Kenyans have right now, it's far-fetched. And I literally think that it's upon nowadays Sichenje actually to prove that they have the qualities. I'm also getting convinced that hosting tournaments is really pushing this player, or these talents to pop up. And I'm not quite focused that if Sichenje is really playing, he's playing for the interest of the Kenyans who are following him. Also given, in fact, that coming next year, he's really working hard, maybe to grace Africa Cup of Nations in a different style. And more so if the ultimate goal is maybe move away from Charlton and maybe play in Premier League. Remember now he has a very big avenue. The road, as in the pathway to Premier League, is quite open to him, given to the fact that he's in Championship. Similarly, as to say, Job Ochieng at 22, I disabuse the notion that maybe he might be aiming to play at Real Madrid, as he puts it. But he's there to move away from Serie B, La Liga B.
The Liga.
He's currently need, and if you go by the player that are gracing currently those matches, they are 24, 20, 19, 20, 22 years. At 22 years, and they are still sending you back to the big game, it's quite questionable, which means he need to put a lot of effort. At some point, he has been given a test of La Liga. He need to go up there and remain up.
Because by the time you are 20s there, so you're supposed to be playing, you know, exactly.
Yeah. La Liga at that particular day, the top flight league.
Yeah.
And he was once given, I think in the last 2, 4 weeks, he has been given a taste of that league. He need to be, when the coach has started trusting you such kind of spaces, when you get it, Hold it as if it was for you alone.
You grabbed it with both, yeah.
Don't go there and give a coach a chance to send you back again. Those are the things that this player need actually to assemble. And once they go there, they will actually start giving the pathway to the likes of Adrian Kibet, Wanjala, who are not there, to work hard and maybe join them up there. And we'll have a team come next year in Africa Cup of Nations.
Karaoke? Uko na messages hapo before tuende Champions League?
Unajua the man who wants to be shaved is working remotely. Anasaidia sana upande mwingine, nimekwama kidogo upande huu.
Amekutumia
Sasa amenitumia zile ambazo zina haya. Jim from Nakuru, Chelsea ikubali kulala. Wanasiasa, hiyo ni ya wanasiasa.
Wanasiasa tena.
Wacha tuende kwa Chelsea. Chelsea 2, Arsenal 1. Duncan Juma, Rangwe Sub County, Homa Bay. Alafu kuna good evening the football sleep crew. By Monday the haters will have to swallow. Will have to swallow. Will have to swallow. Unajua zina katika katika.
They are pride ama nini? They have to swallow something.
Anasema they will have to swallow all the negative words that Arsenal have been called so far throughout this season because they will win the derby 3-1 come Sunday. John from Kitui. It's Bravin, Chelsea to beat Arsenal 3-1 on their home grounds. Arsenal takes the prediction from Lina. You are calling Arsenal pace setters. Like seriously? This team which will win EPL. Nilikwambia pace setters itakuletea shida. A draw will favor a lot, narrowing the gap for City and United, extending the gap favoring top 4. So anasema draw. Hello guys, of course a must win for the Gunners. 3-0. Amesema Gyökeres to score a hat-trick. Patricia Mwikali Nzuki from Athi River. Chelsea versus Arsenal. Chelsea to win 2-1. Jacedo from Kangemi. Kama kawa, Arsenal itazidi widen the gap. Arsenal 3, Chelsea 1. Marco from Umoja 1. Hello Chelsea 2, 1. Palmer and Pedro to score. And Paul Omega from Mwamba Lugari. Alafu ya mwisho ndio nirudishe kwa Hassan. Lofty Kipto anasema from Sotik, show iko best, Chelsea kichwa hadi masaa yake.
Au sio?
So you can continue talking to, or rather sending your predictions to 22151, and then we'll keep looking at those predictions as well as on our social media handles, and also you can call in.
Inter and of course they can also call in, right?
The numbers are appearing on your screen, and we hear what you have to say concerning the London Derby, a very big game.
Mberia, kabla kwenda kwa London Derby, maanake tutazungumzia London Derby kwa wingi baadaye kidogo. Inter Milan, finalists last season, right? If I'm not wrong. They were knocked out by Bodo Glimt. Sijui kama ni mambo ambayo ulikuwa unaangazia, unaona kama
Ni mechi ambayo hasa pakubwa mkondo wa kwanza.
haswa baada ya mkondo wa kwanza tayari Bodo Glimt kuponyoka nayo.
Nahisi kwamba kwa Bodo Glimt wao walikuwa pale kwamba hawapotezi lolote, hawageni lolote, wao tu ni kucheza, tucheze tufurahie tu, na mwisho wa siku ukikutana na timu kama hiyo kuwa tayari kupatana na matokeo yote. Inter Milan walifanya hasa makosa ambayo yalikuwa wazi zaidi, hasa bao kama lile ambalo Akanji aliachilia mpira hadi mpinzani anashindwa, kwani hapa vipi? Na nahisi kwamba Inter Milan wakiingia katika mechi hiyo, hasa wakati walikuwa nyumbani San Siro, hawakuchukua kwamba hii ni mechi ambayo tunapambania iishe, ni mechi ambayo tunafaa kuingia katika hatua ya 16 bora. Wao walikuwa tayari wanajua kwamba ni mechi ambayo tutaiua na kipindi cha kwanza, lakini mambo hayakuwa hivyo. Kwa hivyo kwao Inter Milan, kocha Kivu anahakikisha kwamba chini ya Inzaghi kulikuwa na timu ambayo ingepambana kushinda mechi yoyote katika hatua yoyote, manake kuhakikisha kwamba Inter Milan wanafika fainali na kisha kikosi cha sasa hivi hakifiki fainali na ni kikosi 90% ambacho Inzaghi alikifikisha fainali, ni kwamba wana mtihani mkubwa si tu katika klabu bingwa Ulaya ambayo wamefurushwa, bali pia katika ligi yao Italia.
Ya nyumbani. Naam, kuna jamaa kwa simu, alafu tuchukue mapumziko, alafu tuje tuangalie draw ya Champions League.
Kuna John Otieno. Ya Champions League. Bila shaka tuko na John Otieno from Mombasa. John, vipi?
Poa.
Anasemaje kaka?
Poa.
001 mwasema nini? Arsenali, Chelsea.
Arsenal anapiga Chelsea.
Ati Arsenal itafanya nini?
Arsenal atapiga Chelsea.
Magoli kama mangapi hivi?
Tuseme tu kweli. Ha?
Magoli kama mangapi?
Arsenal itapiga tu Chelsea mabao kama 3 hivi, 3-0.
3-0. Hata Joao Pedro hatafunga.
Haya.
3-0. Unajua?
Sawa sawa sawa, asante sana John Otieno akiwa Mombasa. Bila shaka when we come back we are going to continue with the discussion on UEFA Champions League as well as the draw that was done this afternoon, and also we continue.
Kariuki, ukibet una bet wapi na platform gani?
Mimi unajua nikitaka kubet moja kwa moja, kwa sababu niko na predictions. Unajua nina prediction na mimi ndio naongoza leo. Naingia kwa 1xBet. Hapa utapata soko zote tu, kama ni over 2.5, ukizungumzia kuhusiana na goals, unajua pia goals, unasema goals ngapi? Kama huyo amesema 3-0, utaipata pale. Iko na odds nzuri nzuri, 1xBet. So ni rahisi tu, ukishafinya 1xBet moja kwa moja.
Alafu ni rahisi rahisi tu, si ati, si ndio?
Hata unaweza cheza, by the way, maneno ya corners. Unaweza sema over 8.5 corners. Hizo ni kona ngapi?
Kama by the Arsenal, hey, Arsenal.
Over 8. Ukiona Arsenal ikicheza unaweza ekelea
8 corners.
8 corners.
We take a break.
1xBet.
When we come back, of course, we'll focus on the draw, UEFA Champions League round of 16. Don't go too far.